Pengine kwa sababu labda wachezaji hawakwenda kambini, hawakutokea kambini, labda wakatoa excuses zao kwa sababu leo Bakari ana kampeni yake pamoja na Zawadi Mauya Morogoro.
No. Ndio. Yeah.
Lakini pia Mahela alikuwa injury, alipata injury Morogoro kwenye mechi ya Ngao ya Hisa, kwenye mechi ya Hisani. Unadhani labda ndo sababu iliyopelekea Young Africans kuchezesha vijana au labda pengine rais alipewa taarifa kwamba tutakuja na timu ya vijana?
Unajua injury haimzuii mchezaji kuto kufika uwanjani.
Kutokea uwanjani. Yeah.
Anaweza akawa sehemu ya kikosi ambacho kimesafiri, sio lazima acheze. Alafu hizi mechi za mechi kama hizi sio lazima wachezaji wacheze muda mrefu. Unaweza ukawaingiza dakika 5 wakacheza kwa ajili ya kutoa shukrani, alafu wakatoka nje. Hata kama mchezaji ana injury anaweza kuingia pale akapunga mikono kwa mashabiki, watu wakamuona wakafurahi. Unajua kitu ambacho pengine Yanga walikifikiria ni kwamba walichukulia kama ni tukio la kawaida, lakini hili ni tukio ambalo ni muhimu sana kwa watu wa Malawi, kama ambavyo sisi tunaifanya siku yetu ya uhuru hapa jinsi inavyokuwa.
Yeah.
Kunaandaliwa vitu maalum, unakuta kuna mkoa maalum ambao unatengwa, ni sherehe kubwa inafanyika.
Maadhimisho yanakuwa.
Yes. Sasa wale nao ni siku yao ya maadhimisho ya siku ya uhuru wao. Manake wamewaita Yanga kwa ajili ya kuwapa burudani. Sasa kama mmeitwa kwa ajili ya kwenda kutoa burudani, kwa nini mpeleke timu ya vijana? Kuna wakati inabidi tuweze kuendana na matukio jinsi yalivyo. Uchukue tukio kwa ukubwa kama ambavyo wenzako wanalichukua tukio kwa ukubwa. Leo hii kuna timu zaidi ya 100 ndani ya bara la Afrika, lakini rais wa Malawi hakuzitazama hizo timu, ameitazama Young Africans. Maana kama ameitazama Young Africans, inabidi Young Africans mtoe ile thamani ambayo mmeipewa na rais. Mtatoa vipi ile thamani ambayo mmepewa? Kwa kupeleka kikosi chote ili watu wakakishuhudie, kwa sababu wale mashabiki wote ambao walikuwa wamejaa pale, hakuna shabiki ambaye aliingia pale kwa ajili ya kumtazama mchezaji wa kikosi cha pili cha Young Africans ama mchezaji kutoka timu ya vijana ya Young Africans. Wale watu walijitokeza pale kwenda kutazama wachezaji ambao wameipa Yanga mafanikio msimu uliopita kwa kufika fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio hicho kitu ambacho kilitokea hapa, kiliwaleta mashabiki. Lakini kitendo cha kupeleka timu ya vijana manake ni kudharau lile tukio ambalo limeandaliwa, kwa sababu mmepelekwa pale kwa ajili ya kwenda kusherehesha. Pelekeni kikosi chote mkashereheshe watu. Sio lazima pia wachezaji wacheze. Mnaweza mkawapa dakika 5, dakika 10 wakacheza, alafu mwisho wa siku tukio la watu likafana na maisha.